Duniani kama alikula mbegu? Mtu mwenye alikuwa wa kwanza kuhado. Ama mwenye alikuwa na kisogoo ya kwanza na kale kamwera kamoja, sababu zilikuwa mbili kule kwa Savina. Imagine angefikiria kushika kojogoo kule. Wae kidogo kisogoo tungikora na mĩena gũkũ mĩena mĩgũrũku nĩ agire nĩ atia. Na mwenye ti rĩu ti rwĩgĩ ati nĩ ngũiguithania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wadae mbegu, na mimi nimekwambia ya kwamba hautaibika next year, hautaibika, lazima mambo itakuwa mazuri na itakuwa mema kwa muda dunia idumupo. Hiyo ni 8:22 Genesis. Kwa muda dunia idumupo, wakati wa kupanda na wa kuvuna, wakati wa baridi na wa joto, wakati wa kiangazi na wakati na wa masika, usiku na mchana kamwe havitako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa nini tusipande kwa Mungu? Na mimi ninasema hivyo sababu nataka Mungu akupe pesa, na nimesema sababu ya nguvu za Jehova upokee mali. Hiyo siku utafute mali, tuweke kwa Jehova. Watoto wenye wanafaa kusoma wasome, maisha isonge na iendelee be. Asante sana mama Abu, barikiwa sana. Cameraman, na utendee mambo mema. Pigia makofi mazuri.